Ushawahi kujiuliza, nitajuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yangu? Ushawahi kujiuliza? Hebu kama hujawahi kujiuliza leo jiulize tena. Wewe utayajuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Kwa kawaida huwa tunasema usome neno la Mungu ili uyajue yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini kidogo neno la Mungu linaweza lisiwe jibu la moja kwa moja. Tunasoma neno la Mungu, lakini nitajuaje mapenzi ya Mungu? Kusoma neno la Mungu haitoshi. Tunaweza tukasema kuomba na kufunga, kwa sababu Mungu ametuambia tumuite, atatuitikia, atatuonyesha yaliyo makuu. Tumefunga pasta, tumeomba, lakini huenda tusiwe na majibu bado. Tutajuaje mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu? Tunaweza tukasema kuisikiliza sauti ya Mungu kupitia neno lake, sawa, lakini neno lake halitupi jibu kabisa la 2024 la wazi la moja kwa moja. Haliongei moja kwa moja na Joshua Mtae. Nitajuaje mapenzi ya Mungu? Nitajuaje mapenzi ya Mungu? Unaweza ukasema kuishi kwa kujitakasa maisha matakatifu ni sawa, lakini bado nitajuaje mapenzi ya Mungu? Sema kuwa na amani ya ndani ya moyo kabisa katika kufanya jambo fulani, alafu ukapata amani ya kweli ya ndani kabisa ya moyo ni sawa, lakini nitajuaje mapenzi ya Mungu? Hili huwa ni swali gumu sana. Sijui huwa unalichukulia kwa wepesi kiasi gani au kwa uzito kiasi gani, lakini kwangu ninaona ni swali ambalo ni gumu sana katika maisha yetu. Utayajuaje yaliyo mapenzi ya Mungu? Hebu ngoja kwanza kidogo. Neno lake, kwa mfano, neno lake limetuambia, limetuasa mambo mengi, limetukanya mambo mengi. Piga picha, nabii ambaye tutaenda kumjifunza mmoja anaitwa Hosea. Hosea ni nabii, alafu Mungu anamwambia nabii Hosea, nenda uoe mwanamke kahaba. Nenda ukaoe mwanamke kahaba. Yaani neno la Bwana linijie likaniambia nenda ukaoe. Mungu anijie, tuseme leo, tuiweke kwa leo, mazingira ya leo, anijie katika ndoto, aniambie Pastor Mabamba, nenda pale kitambaa cheupe, chukue mwanamke uoe. Tuanze na nyie, mtakubali hayo ni mapenzi ya Mungu? Mtakubali hiyo ni sauti ya Mungu? Utasema huyu pastor huyu amepotoka sana, kwa sababu utasema neno lake limetukanya, tusichanganyikane na watu wapagani. Pastor, unaoaje kahaba? Umekosa washirika wenzako wote au umewakosa kabisa? Umewakosa kanisani pastor, ukaoe kahaba, unasema hiyo ni sauti ya Mungu? Unajua hata aliyekuwa anaambiwa hivi aliambiwa mwenyewe, hakuambiwa kwa ushahidi wa watu kama sauti ilivyoshuka kwa Yesu alafu ikasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye. Hapana, aliambiwa mwenyewe tu huko katika ndoto zake, akasema Mungu ameniambia nikaoe kahaba. Imagine, imagine, hiyo ni sauti ya Mungu. Hivi ulishawahi kuliwazia hilo jambo? Utajuaje sauti ya Mungu? Utajuaje sauti ya Mungu?
Unaona kuna vitu tunavihukumu kwenye dunia, lakini unakuta ndio sauti ya Mungu. Kuna vitu tunavihukumu, kuna watu tunawahukumu, kuna watu tunawaponda, kuna hali tunaziponda, ila ndio sauti za Mungu. Nitajuaje sauti ya Mungu? Imagine Mungu ananyanyuka tu hapo, anasema Nuhu, nenda ujenge safina, mvua inanyesha kwenye sehemu ambayo mvua haijawahi kunyesha. Ulishawahi kuwaza? Nakumbuka hayo maono ni Nuhu mwenyewe, wala sio hayana cha uthibitisho wa church board. Hakuna church board hapo, ni Nuhu mwenyewe ameweza kuota huko. Yani Nuhu anaota, anaambiwa mvua inanyesha sehemu ambayo hujawahi hata kuona mvua ya kawaida, unaambiwa gharika inakuja kunyesha. Kimsingi Nuhu angeonekana ni mwenda wazimu, tungesema na matatizo ya afya ya akili. Upoteze nguvu yako ujenge safina, utajuaje mapenzi ya Mungu? Mapenzi ya Mungu. Saa nyingine watu tunasema Mungu tupatie watu wako. Hebu piga picha. Umeomba mume, upewe mume wa Mungu, mume kutoka kwa Bwana. Alafu Mungu anakupa mume type ya Abraham. Anaamka tu asubuhi anakuambia Mungu amesema tukachinje mtoto. Utasema huyu mume wangu hana akili timamu. Utajuaje mapenzi ya Mungu? Ni rahisi tu kuyasema hivi Biblia inasema, lakini yaweke kwenye uhalisia. Mariamu Magdalena ambaye tunajua kabisa ni mkahaba, ni mzinzi, anaenda kumuosha Yesu miguu yake, mtu ambaye ni mchafu kabisa, eh? Na tunajua kabisa hatupaswi kushikamana na wachafu, maandiko yamesema hivi, lakini leo anaenda kumshika Yesu. Nitajuaje mapenzi ya Mungu? Piga picha, sisi hapa Yesu ndo angezaliwa kipindi chetu, yaani tuashumu leo ndio Yesu anazaliwa sasa, eti Mary amepata ujauzito na amechumbiwa na Yusufu, amepata ujauzito alafu tunasema ni wa Roho Mtakatifu. Unajua saa nyingine huwa tunawahukumu watu kwenye Biblia, lakini hatujawaiga kuwaweka kwenye viatu vyetu. Tunasema oh, walimkataa Yesu. Piga picha, we mwenyewe ungemkataa, kwa sababu leo atokee mwanamke tu, mwanamke pale kanisani kwako, Ruthi pale Angaza pale Uingereza, atokee binti aseme, Bwana, unajua nimepata hii mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utakubali? Utajuaje mapenzi ya Mungu? Utajuaje mapenzi ya Mungu? Kimsingi mimi ni swali ambalo huwa ninajiuliza kila siku Ijumaa, nitajuaje mapenzi ya Mungu? Kwanza kabisa, kuamini nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Naomba nifundishe kidogo. Mungu alisema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hilo ndio lilikuwa ombi la kwanza la Mungu. Akasema huyu atamsaidia kuyajua mapenzi ya Mungu. Alafu Mungu akaendelea kuumba. Alipoendelea kuumba akamleta Eve mbele ya Adamu. Adamu akasema huyu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama zangu. Ila bado neno la Mungu halikuwa limetimia bado. Mungu bado akasema bado mimi hoja yangu ni kumletea msaidizi. Watu wengi wanadhani msaidizi ni mke, ni mme. Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Na Yesu akasema sitawaacha peke yenu, bali nitawapa msaidizi wangu. Kumbe mke wako hajawahi kutosha kuwa msaidizi. Kumbe mme wako hajawahi kutosha kuwa msaidizi. Akasema huyu Roho Mtakatifu, sikiliza, mna Bible, najua mna Biblia ambayo ni maandiko matakatifu, lakini Huyu Roho Mtakatifu ninataka akae ndani yenu. Akishakaa ndani yenu ndiyo muweze kuyajua ya mbinguni. Na hivyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu anaanza kutusemesha, anaanza kutuongea. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ambaye sasa yuko ndani ya hekalu lako Daniel, anaanza kuongea na we Daniel, anaanza kukuambia we Daniel, anaanza kukuelekeza we Daniel, anaanza kusema na wewe moja kwa moja we Daniel. Sasa inatokea kitu ambacho kinaitwa tunamkataa Roho Mtakatifu kwa sababu tunaipinga sauti yake kwa uzoefu tulionao. Tunasema hiki hakiwezekani, hiki Mungu hayuko hivi. Ndio maana tuliambiwa sisi wa leo tunaishi kwa Roho Mtakatifu. Wa zamani waliishi kwa manabii, kwa mitume waliokuwepo zamani, waliishi kwa Mungu ana kwa ana, waliota sana ndoto. Hayo yote yanafanyika leo, lakini sisi zawadi kubwa tuliyoahidiwa ambayo ni unique ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako na yeye anaanza kukupa mawazo ya ana kwa ana, ya moja kwa moja ndani ya hisia zako. Roho Mtakatifu kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, hebu tena omba tena, mwambie Mungu, naomba useme na mimi tena kusikia sauti yako. Sikiliza, Roho Mtakatifu anaongea na wewe Charles, alafu amekuambia kitu ambacho si cha kawaida, unakuja unaniuliza mimi Pastor Mabamba, na mimi kwa sababu najua sheria za kidini naanza kukuambia hizi sheria za kidini haziruhusu hiki kitu, hakipo. Kumbe wewe umempinga Roho Mtakatifu aliyesema na wewe moja kwa moja. Nadhani Roho Mtakatifu atakuja kusema kupitia kimbunga na upepo cha kisulisuli, ila Roho Mtakatifu anasema kupitia mawazo na tafakari zetu. Roho Mtakatifu anasema na sisi moja kwa moja. Sasa leo nakutafakarisha tu, ni mara ngapi umempinga Roho Mtakatifu? Alafu nadhani kumpinga Roho Mtakatifu ni kumkataa Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako. Hilo ndio nadhani kumpinga Roho Mtakatifu, kuyapinga mawazo ya Roho Mtakatifu aliyokuja ndani mwako. Yanakuambia fungua duka, unasema mimi siwezi kufungua duka. Yanakuambia oleka, unasema mi bado siwezi kuoleka saizi. Yanakuambia hebu pita njia hii, unasema no, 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 ngoja nipite njia hii. Hiyo ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yako. Usiishi kwa kumkalili Mungu. Mungu anaweza kusema na wewe moja kwa moja katika vitu ambavyo haviko duniani, haviko moja kwa moja kabisa. Utajuaje mapenzi ya Mungu? Kwa kukaa na kutafakari kwa kina. Kwa nini haya mawazo yamekuja ndani yangu? Kwa nini hiki kitu kinasema sana na mimi ndani yangu? Kwa nini sina utulivu na hili jambo ndani yangu? Huu ni ulimwengu wa kiroho. Saa nyingine pasta wako Mabamba hajaambiwa hayo, lakini wewe umeambiwa kupitia Roho Mtakatifu. Na kwa sababu pasta wako Mabamba hajaambiwa, hata ukija kumuuliza hajui. Roho Mtakatifu hahitaji uthibitisho. Uliza tena Roho Mtakatifu, mwambie hivi, hiki ninachokisikia ndani yangu ni sauti yako? Uliza, alafu muombe yeye mwenyewe athibitishe kama una wasiwasi. Lakini kama una amani, fanya kwa utukufu wa Bwana. Fanya kwa utukufu wa Bwana, na haijalishi kimethibitishwa kijamii, kimethibitishwa kidini, fanya kwa utukufu wa Bwana. Kwa sababu nimewapa hiyo mifano, hayo tunayasoma tu sisi kwenye Bible, ila ukiyaleta sisi wenyewe kwenye uhalisia na kurudisha tena, pasta aambiwe, Hosea anaambiwa nenda uoe mwanamke kahaba. Pasta Mabamba akaambiwe nenda uchukue kitambaa cheupe mwanamke Sinza uoe, ambaye hana ushirika. Si mtamfuta huyo pasta uchungaji na leseni ya uchungaji mtamnyang'anya kabisa. Pasta gani anaoa mtu asiyemshiriki, tena mwanamke kahaba, alafu nasema ni Bwana Anataka kusema jambo. Niwaambie wapendwa, hii Biblia ambayo mnaisoma leo, mnaisoma mnaiona ni nyepesi, lakini yale maisha ni magumu, na ndiyo hayo hayo sisi leo tunayaishi. Mara nyingi tumempinga Roho Mtakatifu kwa kukariri kwamba hili halipo, hili halijazoeleka. Mchana wa leo mwambie Mungu, ninaomba useme tena na mimi nisikie sauti yako. Baba, hiki kitu ni kigumu sana kwa sababu hata mimi kilinipa shida, lakini asante kwa sababu daima umesema na mimi kupitia hisia zangu za ndani kabisa, kupitia mawazo yangu ya ndani kabisa, kupitia tafakari zangu za ndani kabisa, na nikadhani ni mimi mwenyewe nawaza, kumbe ni Roho wako Mtakatifu. Kuna mtoto wako hajapiga hatua kwa sababu ana mashaka na sauti yako ndani yake. Ana wasiwasi kwa sababu ya kutafuta kuthibitishiwa na watu, kuthibitishiwa na sheria, lakini Mungu unataka kumpeleka katika hali isiyo ya kawaida. Sasa mpatie peace na amani anapolifanya hilo jambo, na kwa sababu linatoka kwako, ondoa ugumu wowote, iwe ni kazi, yawe mahusiano, iwe ni biashara. Neema yako isimwache wala kumpungukia. Tubariki, tuendelee kuyaishi mapenzi yako na utukufu wako utuongoze kufanya maamuzi magumu, na jina lako takatifu lihimidiwe. Ni katika Yesu Kristo, amen. Bwana wabariki, neema ya Bwana iwatoshe. Muziamini na kuzihakiki sauti mnazozisikia ndani yenu ni Roho Mtakatifu.